Ngoja tumsikilize kidogo mwanaume huyu hapa, huyu.
Magumu yaliyokupata wewe yalikupata kwa sababu mimi nilikataa utekaji. Umenielewa eh? Yalikupata kwa sababu mimi nilikataa, mpaka leo nakataa vile vile. Umenielewa? Mpaka leo nakataa vile vile. Mpaka leo.
Hawa ni watu walio na sifa zote za kuitwa watawala, lakini sio hizi kunguni zingine. Sio hizi kunguni zingine hizi. Hawa ni watu wana uchungu na uhai wa mtu na maisha ya watu. Sio nyie mnaangalia cheo na fedha. Mnaangalia tu ninyi mnefaidike ninyi tu. Hamna habari na habari ya watu wengine. Wanalia, wanaumia, wanalalamika, haiwahusu. Hamna vigezo wala sifa. Ila kama hawa. Naam, naamini wote mmemsikiliza, mmemsikia alivyoongea kwamba mpaka sasa hakubaliani na mambo yale yale yaliyomuingiza kwenye hatari za hapa na pale. Nami pia naungana naye kwa 100% kwamba kutekwa hapana. Hiyo ni hapana mpaka milele. Milele yaweza kuwa kwamba hadi Yesu anarudi, ama milele ambayo itakuwa ni ukomo wa uhai wangu. Sitakubali ujinga na upumbavu unaofanywa na watu fulani ambao wamejifanya wao ni miungu. Watu wanaweza kumfanya mtu chochote, kumweka popote. Ukiongea wanakuzima haraka. Sasa mimi niwaambie, msije mkanitisha upumbavu kama huo na ujinga kama huo. Ni mawili, muache utekaji ama muweze kuniua. Big up Bishop Gwajima, big up Pastor Mbarikiwa Mwakipesile. Nyie ni viungo, nyie ni majembe. Heshima zenu, Mungu awe pamoja nanyi. Hata kama wengine tutakuwa tumewaishwa mapema, lakini Mungu na awalinde katika misimamo na maisha yenu ya haki mnayoyapigania. Amen.